Katika jitihada za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, Waziri wa Maji Alice Wahome amezindua rasmi zoezi la kupanda miti eneo bunge la Kandara, kaunti ya Murang'a, zoezi ambalo linalenga kupanda miti milioni 20 ndani ya miaka 5.
Na kwa hivyo tungetaka kuwa laini mstari ya mbele kuchangia urudishaji, ujengaji wa mazingira, ndio tupate maji ya kutosha ya kuletea wananchi.
Kulingana na Waziri Wahome, misitu nchini inakabiliwa na athari ya kuisha kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu.
Ni ya upandaji wa miti, kwa sababu tungetaka kuchangia kazi ya rais. Mimi kama waziri wa maji, sanitation and irrigation, kazi yangu haiwezi kwenda vizuri kama tumeangamisha mazingira.
Shughuli za watu zimetajwa kuwa miongoni mwa chanzo cha kupungua kwa misitu nchini, hii ikiwa tishio kwa wanyamapori na hata wale wa majini.
Ministry yetu ya maji na wale ambayo wote tunafanya kazi na wao, sisi tutafanya hii kazi kama mashindano, ndio tupate kuwa ni wale watakuwa laini ya kwanza kuwa ni sisi tumepanda miti mingi sana, ndio turudishe mazingira pale inatakikana.
Eneo bunge la Kandara ambalo lina jumla ya watu 200,000, Waziri Wahome amewasihi kila mmoja kuhakikisha amepanda miti 100.
Kuna kiangazi, tunafurahia kwa sababu mvua imeanza kunyesha, na kwa ile kazi ya rais ya miti bilioni 5,
Zaidi ya miti 10,000 ya kitamaduni imesambazwa katika eneo hilo kwa kazi kupanda hasa msimu huu wa mvua, hali ambayo Waziri Wahome anasema itapiga jeki usalama wa chakula pia.
Niseme ya kwamba kwa kazi ya maji ni nyingi kila pahali. Tumeanza kuangalia vile itafanyika, vile tutaitenda.
Uzinduzi huu unajiri wakati mkutano wa COP27 unaendelea nchini Misri kuangazia mabadiliko ya tabia nchi duniani, Kenya ikiwakilishwa na Rais William Ruto ambaye alidokeza kuwa Kenya inapania kupanda miti bilioni 5 ndani ya miaka 5.
As we are talking, the president is actually out of the country because of various water projects and other projects, and we are supporting his efforts to ensure that we green the country, that we conserve the environment, and that we increase water resources.
Rais Ruto aliwataka kila Mkenya kupanda miti 100 kama njia mojawapo ambayo itadhibiti ukame nchini ambao umezidi kuhangaisha wengi katika kaunti tofauti nchini.